Shida kubwa ya tija ni pembejeo, na kwenye pamba tunahitaji viuadudu, tunahitaji mbegu bora, tunahitaji vinyunyizi, yale mabomba ya kupulizia, lakini tunahitaji mbolea. Sasa juhudi kubwa iliyofanyika msimu huu ni upatikanaji wa mbegu, zilikwenda kwa wakati kwa wakulima, na viwadudu pia tumesambaza kwa wakati. Jana tulikuwa na kikao cha wadau wa pamba, na kwa kweli halikujitokeza lalamiko la upatikanaji wa pembejeo mwaka huu. Na ndio sababu matokeo yataonekana kwenye uzalishaji. Lipo swala la msingi ambalo ni tatizo la kilimo kwa ujumla. Huduma za ugani tuna shida. Na kwa kweli wizara, uongozi wa wizara mpya, uongozi mpya uliopo, hili swala tulikutana hapa na Mheshimiwa Waziri mwenyewe na katibu mkuu alikuwepo na katibu mkuu, tulilizungumza kwa undani kwamba tunaboreshaje huduma za ugani. Kwa hiyo jana sisi wizara imeshasema itanunua pikipiki 1500, lakini tulikubaliana jana kwamba wadau wa pamba wanunue pikipiki kwa ajili ya kuwapatia mabwana shamba wote ambao wako kwenye kamba, ambao leo hawana pikipiki. Kwa hiyo hiyo ni makubaliano ambayo tumeyafanya jana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ule mfuko wa kuendeleza zao la pamba, wadau jana walikubaliana utachangiwa shilingi 250 kwa ajili ya kutatua madeni yaliyopo kwenye pamba karibia bilioni 87 yaweze kulipwa. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa ya kutatua mgogoro mkubwa kwenye tasnia ya pamba. Kwa hiyo tunakwenda si vibaya sana, kwa maana ya hayo mambo yakitatuliwa, swala la tija ni obvious kwamba tunaenda vizuri, isipokuwa bado matumizi ya mbolea ni kama zero, na kwa vile pamba imeendelea kulimwa katika mikoa 17 bila kutumia mbolea, ardhi sehemu nyingi imechoka. Kwa hiyo hiyo ni component ambayo tunahitaji kuiongeza ili tuweze kupiga hatua kwa maana ya kuongeza tija. Sasa hivi kuna majaribio yanaendelea, mbolea ya Mijingu na OCP, watu wa OCP nao wanaendelea na majaribio na mafanikio yanaonekana kabisa kwamba tija inaweza kuongezeka zaidi ya mara mbili au mara tatu baada ya kuongeza matumizi ya mbolea. Lakini tatizo kubwa ambalo kilimo chetu, ukiangalia ile grafu ya uzalishaji wa pamba tangia miaka ya 70, kilimo kina uzalishaji unapanda na kushuka. Na sababu kubwa mojawapo ni hiyo mifumo ya pembejeo ambayo tumekuwa tukiitumia. Lakini lipo swala la msingi kwamba kilimo chetu kinategemea mvua 100%. Kwa hiyo kama ukitokea ukame lazima uzalishaji unaathirika. Na hili hata kwenye mpango tu wa wizara kwamba umwagiliaji, wizara ikiongea umwagiliaji inaongelea mpunga. Kwa sababu ni rahisi kukata mto ukachepusha na ukamwagilia majaruba. Lakini hatujazungumzia swala la msingi kwamba je, tunavunaje maji ya mvua? Na nafikiri tusipoenda huko itakuwa ni vigumu sana kuweza kutatua changamoto ya uzalishaji wa mazao. Kimsingi, katibu mkuu, ni kwamba mahindi, uzoefu wangu kanda ya ziwa kule, mahindi yanahitaji miezi 3 ili uweze kuvuna. Lakini mvua kanda ya ziwa inanyesha Novemba, inanyesha Disemba. Januari kunakuwa na ukame kidogo. Sasa mahindi mengi utakuta mkulima amelima, lakini yakikutwa kile kipindi cha kubeba ndani ya wiki 2 hakuna mvua, huyo mkulima hapati tena.
Na kwa msingi huu unahitaji kuwa na mabwawa madogo ambayo yangeweza kuivisha hayo mahindi kwa kumwagiliwa mara moja au mara mbili tu ukavuna. Lakini hatuna huo utaratibu wa kwamba je, tunavunaje maji ya mvua? Na hiyo nafikiri ndio swali kubwa ambayo Tume ya Umwagiliaji na wizara kwa ujumla tunahitaji kuliangalia, ili na mazao mengine tunapozungumzia umwagiliaji yaongelewe, kwa maana ya kwamba tunabadilishaje sura ya umwagiliaji. Tuna mito mingi ambayo ni season, na ukienda Meatu ambako ni kukame kabisa, Sudan wanachofanya, mto ni mrefu, unakata katikati, unatengeneza tuta ndani ya mto, na kwa sababu maji yataingia mengi pale, ile water table utaipandisha. Kwa hiyo wanatumia umwagiliaji wa kutumia hiyo hiyo mito, lakini ni teknolojia ambayo ipo, na ukienda India wameweza kabisa kufanya umwagiliaji kwa kiasi kikubwa kwa kutumia maji ya mvua. Hii ni kitu ambacho tunahitaji kuwaza tofauti badala ya kutumia gharama kubwa. Mimi huwa napita barabarani naangalia huyu mjenzi wa barabara anachimba kokoto. Anavochimba kokoto anachimba tu shimo, hakuna feasibility study, hakuna. Yapo mashimo yaliyoachwa na wakandarasi, vijiji vinayatumia mwaka mzima, hayakauki, hayakauki. Lakini hakuna gharama ya kwamba ametumia shilingi milioni 300 kufanya feasibility study, shimo lile likapatikana. Sasa ingekuwa rahisi tu kwamba tukafanya pilot, hata kama ni kwenye level ya kata, tununue earth moving equipment 2 au 3 ambazo ndani ya mwaka mmoja kazi yake zikiamka ni kwenda kuchimba madimbwi hayo. Utakuta baada ya muda kata ile itakuwa na maji mengi ya kufanya kilimo, na ndio transformation ya kilimo itaweza kufanyika. Kili tukienda tukafanikiwa. Ukiangalia hata tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, ukiwa unatoka Bagamoyo unaenda Tanga kwa mfano, ardhi yetu ni milima, bonde, na bwawa ni kingo kule na kuweka maji yaweze kupita hapa unapotaka liwe bwawa lijae. Hiyo hali tunayo karibu everywhere. Kwa hiyo tunaweza kufanya mabadiliko ya kilimo nchini kwa kuvuna maji ya mvua. Hicho ni kitu kikubwa ambacho wizara inaweza kukifikiria upya na kuangalia mkakati ambao ni endelevu. Na utaona kwa sababu umaskini wetu, kuna wakulima ambao mahindi yao yakishakufa na jua, anasubiri mwaka kesho alime. Na hiyo ndio utaona kwamba inachangia sehemu kubwa uchumi wetu, na wananchi wetu hawawezi kutoka, kwa sababu kama leo mwaka utapita unasubiri ulime tena mwaka kesho, ndio maana utakuta mtu yuko pale pale, kwa sababu kipato ni kidogo sana. Na tunahangaika kuwatoa kwenye umaskini, hatutaweza, kwa sababu muda wanaokaa idle bila kufanya chochote ni mkubwa kule kuliko ule wanaofanya kazi. Na hilo mimi nafikiri ingekuwa ni concern yetu kwamba tuweze kutoka huko tuliko. Kwa hiyo kutokana na uamuzi ambao jana wadau wa pamba wameufanya, tuna hakika kwamba matatizo mengi ya pamba ambayo yapo yalisababishwa na maamuzi ya serikali msimu wa 2019-20 yataweza kutatuliwa. Na hiyo ni kitu kikubwa kwa sababu itakuwa sasa rahisi. Kuna wazabuni hawajalipwa miaka mitatu, tutaweza kuwalipa. Mambo mengi itakuwa imeturahisishia.